Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Agosti 30 mwaka 2017. Ninayekuletea habari hizi kwa siku ya leo ni mimi Harriet Makweta. Zaidi ya watu 30,000 wanadaiwa kujitokeza kufanya usaili katika kanda 10 zilizopo maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya kuwania ajira 400 katika Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Akizungumza na MCL Matukio katika viwanja vya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE, mahali ambapo usaili mmojawapo ulikuwa ukiendelea, naibu katibu wa Sekretarieti ya Ajira anayeshughulikia udhibiti wa ubora Humphrey Mnyanchi anasema
Tumepata wasaili wa kutosha, wameitikia wito katika maeneo yote na saili zinaendelea kama kawaida. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zimetokeza, wasailiwa kutokuwa na vyeti, wasailiwa kuchelewa kufika katika maeneo mbalimbali ya usaili, lakini tumejaribu kuziaccommodate changamoto zote ili wananchi wote waweze kupata fursa mzuri ya kuweza kupata ajira na kufanya usaili katika utumishi wa umma. Kuna kada jumla 7 ambazo tutazifanya katika usaili wa mamlaka mapato. Kada ya kwanza ni customs. Kada ya pili ni watu wa revenue. Kada ya tatu ni kada ya tax. Ipo pia kada ya rasilimali watu, iko pia kada ya za ICT ambazo kuna business analyst na system administrator. Alafu tuna kada pia ya accountant.
Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu HESLB imeongeza muda wa wanafunzi kuwasilisha maombi ya mikopo, hatua ambayo imeelezwa kuwa inalenga kutoa fursa zaidi kwa wanafunzi walioshindwa kufuata masharti kukamilisha nyaraka zao. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya ofisi za bodi hiyo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Abdul Razak Badru anasema
Dirisha la kuomba mikopo muda wake wa kufungwa ambao ulikuwa tarehe 4 wiki ijayo mwezi huu wa 9 utasogezwa mbele mpaka tarehe 11 mwezi wa Septemba. Yaani unasogezwa mbele kwa takriban siku 7 kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 11. Hii ni kuhakikisha kwamba waombaji wengi wenye sifa na uhitaji wanakamilisha maombi yao kwenye mtandao na wanayatuma kwetu kama ambavyo inavyoelekezwa kwenye hatua zote zilizokuwepo kwenye mtandao.
Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR imebainisha kuwa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Mwanza inaongoza kwa vifo vitokanavyo na magonjwa yanayozuilika yakiwemo malaria, ukimwi na magonjwa ya mfumo wa kupumua. Mtafiti mkuu kiongozi katika taasisi ya NIMR Dr. Leonard Mboera amesema hayo wakati akiwasilisha taarifa ya tafiti zilizofanywa kwa miaka 10 kuhusu sababu za vifo katika warsha ya siku 2 ya waganga na wauguzi wa hospitali ya rufaa na wilaya kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro, Tanga na Pwani yanayoendelea mkoani hapa.
Magonjwa yalikuwa yana mwelekeo gani katika hospitali zetu kwa mikoa sasa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro ndio zilikuwa zinaongoza kwenye vifo vingi kama za tatu kubwa. Sawa? Na kwa nini zimeongoza? Tuna sababu mbalimbali. Tuchukue Mwanza na Dar es Salaam, wana hospitali kubwa za rufaa. Kwa hiyo ina maana wanapokea wagonjwa wengi sana. Na wagonjwa wanaokwenda kwenye hospitali za rufaa, ukweli ni kwamba ni wale ambao wamezidiwa. Sasa kama wamezidiwa, nafasi yako ya kufa ni kubwa zaidi kuliko ambaye hajazidiwa. Kwa hiyo ni sababu iliyo wazi. Lakini kwa mkoa kama Morogoro, unaweza kuona eneo ambalo mkoa wa Morogoro unachukua, unabeba. Na wanaokufa kwenye zile hospitali sio wakazi wa Morogoro, ni aliyefia Morogoro.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo akizungumza na wataalamu hao katika warsha hiyo alizitaka timu za management za afya za mikoa, wilaya na hospitali zote nchini kufanyia kazi ripoti hiyo ya utafiti ili kuboresha takwimu na huduma katika vituo, zahanati na hospitali.
Kutokana na kutokuwekewa kipaumbele takwimu hizi, kuna watu wengi wanahangaika katika kupata haki ya mirathi, lakini kuna watu wengi wanahangaika hata kuthibitisha kwamba kweli ndugu yao huyu alikufa kwa maradhi gani na alifia hospitali gani. Ni pamoja na wanaopata ajali na kadhalika na kadhalika. Waganga wakuu, mtakaporudi kwenye maeneo yenu, hebu mtenge chumba chenye hadhi na muwekee kipaumbele kuhakikisha kwamba kumbukumbu hizi zinatunzwa, kwa sababu zinaweza zikatumika sio kwa utafiti tu kama huu, lakini kwa mambo mengine ya welfare ya jamii ambayo wanakwazika sana.
Na katika michezo na burudani, viongozi wa timu ya Simba wamefikishwa mahakamani leo asubuhi.
Viongozi hao ni rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyanje maarufu kama Kaburu, ambao wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na kutakatisha fedha dola za Kimarekani 300,000. Kesi imeahirishwa hadi Septemba 8, 2017 na Hakimu Nongwa ameuambia upande wa mashtaka wajitahidi ripoti hiyo itoke mapema ili kesi iweze kuendelea. Washtaka hao wamerudishwa rumande kwa sababu shitaka la kutakatisha fedha linalokabili halina dhamana.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani zaidi, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii. Asanteni.